Shukran jazilan Nancy Okware kutoka studio. Na hii leo ni siku ya kihistoria Marekani, ambapo rais mteule wa Marekani Donald J. Trump amewateua maafisa wa kwanza kabisa katika serikali yake. Miongoni mwa maafisa ambao walipata nafasi hii ambayo kwa kweli imemezewa mate sana katika taifa ambalo ni kubwa, ambalo linatamaniwa sana duniani, taifa la Marekani, ni yeye Reince Priebus ambaye amepata nafasi ya mkuu wa utumishi katika serikali. Kumbuka Reince Priebus ndiye ambaye alikuwa anasimamia kamati ya kitaifa ya Republican. Wa pili ambaye pia alipata nafasi ni yeye Stephen K. Bannon. Stephen K. Bannon amepata nafasi ya mratibu wa miradi na pia mshauri katika Ikulu. Huyu Stephen K. Bannon ambaye pia watu wanasema kwamba hii ni nafasi nzuri ya Donald Trump kutoa zawadi kwa wale ambao walihakikisha Donald Trump anapata nafasi hii ya kuwa rais. Alikuwa awali ndiye katibu mkuu mtendaji wa kampeni yake Donald Trump kufikia nafasi hii ama wadhifa huu mkubwa kabisa wa rais wa 45 wa Marekani.
Naam, asante sana Labaan. Lakini kabla ya kutamatisha, hebu tueleze majukumu yake mkuu huyu wa utumishi yatakuwa ni yapi?
Naam, shukran. Muhimu sana kutambua majukumu ya maafisa hao ambao wamepata nyadhifa hizi. Miongoni mwa majukumu hayo ni kuhakikisha kwamba wanasimamia shughuli zote za serikali na kuhakikisha zinasonga mbele. Na jukumu jingine ambalo ni muhimu pia ni kuhakikisha kwamba yale majukumu yanaratibiwa, yanapangwa vizuri na kuhakikisha pia Rais Donald Trump ambaye ni rais wa 45 anafuata ushauri wote ambao anapatiwa kutoka kwa maafisa hawa. Na jukumu jingine pia muhimu, mtazamaji, ni kwamba maafisa hawa ndio ambao watakuwa wanachora mstari ili kutenganisha majukumu ambayo yanafaa kufanywa naye rais wa Marekani pamoja na pia majukumu mengine ambayo yanafaa kupewa maafisa wengine wa Ikulu. Mtazamaji, nitakurejesha studio hadi kwake Nancy Okware ili kupata taarifa zingine kwa utendeti.